Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu
Hawa ambao wanazishika amri za Mungu kama tutakavyojifunza katika juma hili,
na imani ya Yesu.
na kuwa na imani ya Yesu, kumwamini Yesu, sio tu kuwa na imani kwamba Yesu anaweza, bali ni kuwa kama yeye alivyokuwa. Wakristo wengi duniani wana imani kwa Yesu. Wanamweleza Yesu mambo makubwa anayoweza kufanya. Wanaeleza kwamba Yesu alitembea juu ya bahari. Wanaeleza kwamba Yesu alifufua waliokufa. Wanaeleza kwamba Yesu alimfufua Lazaro, wagonjwa walipona. Wanaelezea mambo makubwa ya Yesu. Wakimaliza wanaimba sifa, wanaondoka. Yesu hataki tu tuwe na imani kwake, anataka tuwe na ile ile imani yake. Kile alichokiamini ndicho tukiamini. Aliaminije kuhusu ubatizo tuamini. Aliaminije kuhusu Sabato tuamini. Aliaminije kuhusu hali ya wafu tuamini. Kila alichokiamini na sisi tukiamini. Na huu ndio utambulisho kwa kifupi wa Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato sio kanisa la makatazo, ni kanisa ambalo linawakomboa watu kutoka katika vifungo vyao. Ni kanisa pekee ambalo bila kutumia chumvi ya upako, bila kutumia vitambaa, bila kutumia mafuta, bila kutumia chochote, mikono ambayo tayari na upako inapomgusa mgonjwa anapona. Haleluya! Ni kanisa hili ambalo yule aliyekuwa na mapepo akija hapa akikutana na hii nguvu ya Yesu inayotakasa anawekwa huru. Ni kanisa hili ambalo linamtia mtu matumaini hata kama kuna watu ambao walikuwa wanamsumbua, wachawi na washirikina, akishamwamini Yesu, Yesu anafanyika kama kinga katika nyumba yake. Kwa hiyo hatembei tena na hirizi kiunoni, hatembei na hirizi mkononi, hachanjwi chale tena, maana Yesu tayari ameshamchanja kwa damu yake mwenyewe.